Mwendelezo wa mastori ya kiburudani kutoka hapa Minitalk, na leo tupo na producer DEBE ambaye career yake ya kuproduce music ameianzia Zanzibar pale DSMA, amesoma pale na sasa hivi yupo pale Dar es Salaam na anafanya kazi yake ya kuproduce kutokea pale. Ameshafanya kazi nyingi na wasanii wakubwa sana, tukizungumzia zile singeli za Tundaman alizoimbia klabu yake ya Simba ameweza kuzitengeneza yeye, lakini pia hata singeli ya Mzee wa Bwax ambayo inazungumzia klabu ya Yanga pia ameweza kuitengeneza yeye. Lakini ile EP ya K-Tuga ambayo inaitwa Safari iliyotoka Novemba 29, 2021, kuna mkono wake, yani kuna baadhi ya ngoma ambazo kaweza kuzitengeneza yeye Mkali DEBE. So leo tupo naye kupitia stories za kiburudani kutokea hapa Minitalk, na DEBE anatuambia kwanza ni vipi ambavyo wameweza kukutana hadi kuweza kumwamini kuweza kufanya naye kazi.
K-Tuga nilikutanishwa naye na brother wangu karibu ambaye anaitwa ABDUKIBA. ABDUKIBA ndo chanzo cha mimi kukutana na K-Tuga na wasanii ama na kundi zima la KINGS MUSIC. Abdu ndo wa kwanza kuwa na ukaribu naye, ndo wa kwanza kuniamini na kuniaminisha kwa K-Tuga, ndo maana nikafanya naye kazi. Na K-Tuga naye aliniamini na management yake iliniamini, uwezo nilionao wa utendaji wangu wa kazi, ndo maana nikaweza kufanya naye kazi nyingi nyingi na nyingi zaidi na zaidi, zipo ambazo zotoka na ambazo zitaendelea kutoka.
Okay, hebu tuambie sasa kama kuna uwezekano wa kuweza kusainiwa sasa kuwa chini ya KINGS MUSIC kama producer, kwa sababu umeweza kutuambia hapo kwamba wamesha kuamini katika ufanyaji wako wa kazi yako ya kuweza kuproduce music. So kwa upande wa kuweza kusainiwa kuwa chini ya KINGS MUSIC, hii ipoje?
Na kuhusu uwezekano wa mimi kuwepo KINGS MUSIC pale kama producer sijajua, ila ni watu wangu wa karibu ambao nipo nao muda wowote, yani ni kama jinsi nilivyo kwao ni kama tayari producer wa Kings, maana nipo muda wote saa yoyote ofisi kwenye ofisi zao, ila sipo moja kwa moja kama wewe ni producer wa Kings, ila nafanya kazi na Kings na nazifanya kazi za KINGS MUSIC na natambulika na watu wote kama mimi ni timu ya KINGS MUSIC. Iko hivyo. Kama kuhusu kutegemea kuwepo ama kutokuwepo, ni majaliwa yake, ni Mwenyezi Mungu. Pia ni swala zuri kwa sababu ni kitu kitakuwa kitu kizuri kwangu, pia ni watu wakubwa, pia atakuwa ameniamini na atakuwa ameniaminisha kwa wengine, na ni heshima kubwa sehemu nyingine.